Hii ni USAC na mimi ni Mwalimu Shaaban B. Omar na kukaribisha katika programu yetu ya kujifunza Kiingereza. Hii ni program special. Program ya Kiingereza kwa ujumla, yani General English, inaendelea na nashukuru wanafunzi wangu wanakwenda vizuri sana. Lakini sasa nataka kuanza zile program ambazo ni maalum kabisa, ambazo zinalenga eneo maalum. Na program hii mpya inalenga katika eneo la Kiingereza, lakini maswala ya matamshi katika kuongea na sauti mbalimbali za Kiingereza. Hii imekuja baada ya kupata maombi mengi sana kutoka kwa wanafunzi. Na kama si maombi basi maswali. Wengi kwa mfano, baadhi yao wamekuwa wakinielezea kwamba, kwa mfano mtu anakuambia ninapenda Kiingereza, nataka kusema vizuri kama wenye lugha yao, natamani kusema kwa ufasaha kama Mwingereza. Mwingine anakuambia natamani kusema kwa mbwembwe kama Mmarekani, lakini nitafanyaje? Haya ni baadhi ya maswali ninayoulizwa na wengi wanaopenda Kiingereza, kwa sababu wengi wameishia kujifunza kanuni na kupata maneno mengi ya msingi, lakini hawawezi kuongea kama wenyewe wenye lugha yao wanavyoongea. Sasa nina mengi ya kukwambia kuhusu hili, lakini hapa nitakwambia machache ya muhimu kuhusu kozi hii ambayo unaweza kuanza sasa. Swali la kwanza, unatakiwa kujifunza herufi zinazotamkwa kwenye Kiingereza. Kujifunza herufi zinazotamkwa kwenye Kiingereza. Hii ni tofauti na herufi unazoziona kwenye maandishi. Herufi zinazotamkwa kwenye Kiingereza ni tofauti na herufi unazoziona kwenye maandishi, kwa sababu unazoziona kwenye maandishi sio herufi za Kiingereza, hizo ni herufi za Kirumi, ndio maana zinaitwa Roman letters. Kwa hiyo utakuta sasa kuna tatizo moja kubwa kwamba kinachoandikwa sicho unachokitamka, na hili ni tatizo kubwa kwa wengi wanaojifunza Kiingereza, kwa sababu unaambiwa sema does, lakini ukiangalia neno unaloambiwa useme does limeandikwa does. Unaambiwa useme paper, lakini neno lililoandikwa limeandikwa paper. Unaambiwa useme national, lakini neno lililoandikwa limeandikwa national. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo hapa unapata shida kwa sababu hujafundishwa herufi za Kiingereza. Mimi nitakufundisha herufi za Kiingereza kwa kutumia herufi maalum zinaitwa International Phonetic Alphabets. Herufi hizi kwa wale ambao wamebahatika kuangalia kamusi, neno linaandikwa hapa, alafu kuna maandishi fulani yako mbele yanakuelekeza jinsi gani hilo neno linatamkwa. Hizi zinaitwa IPA symbols. Ni herufi ambazo tunaziita herufi za kifonetiki za kimataifa. Hapo nakufundisha kwa muda wa siku chache tu, alafu unaziweza kiasi kwamba hata ukipata tatizo la kimatamshi, ukiangalia kwenye kamusi haya maandishi unawekewa pale, unaweza kuyasoma na unaweza kutamka vizuri. Au kwenye simu yako ukitafuta pronunciation ya neno fulani, utakuta maandishi haya umeandikiwa mbele ya neno lenyewe. Nitakufundisha herufi za Kiingereza. Katika hizo herufi za Kiingereza kuna irabu 20. Tofautisha A, E, I, O, U, irabu 5. Kwenye Kiingereza kuna irabu 20 na konsonanti 24. Sasa tukishamaliza kuzijua hizo herufi vizuri na kutamka maneno mengi yanavyotakiwa kutamkwa, sasa sehemu ya pili tunakuja kujifunza silabi. Silabi ni kuchanganya konsonanti na irabu kupata tamshi moja. Hapa tutakuwa tumeboresha matamshi, lakini licha ya kuboresha matamshi, ili uweze sehemu ya tatu, lazima hii sehemu ya pili ujue silabi.
Kwa sababu kwenye silabi kuna vitu muhimu, ndio kitu cha tatu. Kwa hiyo sehemu ya tatu itakuwa ni lazima ujue wapi utaweka stress. Ukishajua silabi, silabi ziko mbili, ziko tatu, ziko nne, ziko tano. Sasa unatakiwa ujue ni ipi ina stress. Silabi yenye stress ni ile inayosikika zaidi kuliko silabi nyingine. Mfano, nikisema kala, maana yake rangi. Kwanza hapo umeshakuta maandishi tofauti. Umesema kala wakati imeandikwa colour, lakini unajua kumbe ni kala. Ka silabi, la silabi. Sasa ipi ina stress inayosikika kwa nguvu zaidi kuliko nyingine ndio ina stress. Kwa hiyo unatakiwa ujiulize, hapa pana ka na la, kuna a na a, ka la, a ipi ina nguvu kuliko nyingine? Kwa hiyo nitasema kala au kala. Nitasema kala au kala. Neno jingine kama hili hapa, hili tunatamka kanu. Kanu, kuna silabi mbili hapo, ka nu, ipi imesikika vizuri zaidi? Ya pili. Wakati kwenye kala, ka imesikika zaidi, la imeshuka. Kanu, nu imekuwa na nguvu zaidi kuliko ka. Kwa hiyo tunasema silabi ya pili pale ndio ina stress, kanu, la sivyo utasema kanu. Sasa kila silabi zinavyoongezeka ndivyo mtihani unakuja kwenye silabi ipi ipate stress. Kwa mfano nitakupa neno moja tu, jina la mnyama. Huyu mnyama ni kiboko, Kiswahili tunamuita kiboko. Anaitwa hippopotamus. Nimetamka silabi zake tano. Sasa ipi inapata stress? Ni wapi utanyanyuka? Kwa hiyo ukitaka kumtamka mnyama huyu kwa Kiingereza utasemaje? Hippopotamus. Silabi tano, ipi itakuwa na nguvu? Utasema hippopotamus au hippopotamus au hippopotamus au hippopotamus au hippopotamus. Kwa hiyo hapo unatakiwa useme hippopotamus. Hippopotamus. Unaona ile pa ndio imepanda juu. Hippopotamus, hippopotamus. Kwa hiyo hili somo la silabi gani ipate stress ili utamke maneno vizuri ni muhimu sana, kwa sababu hata katika Kiswahili tuna lala. Lala ni L A L A, lakini umesema la la. Unaona ya kwanza imepanda juu, la la. Hatusemi la la. Mtu akikwambia naenda kulala anachekesha. Sasa kama huyu anayekosea stress kwenye lugha yako anachekesha, wewe utakuwa unachekesha mara ngapi katika Kiingereza? Hapo ndio ujiulize. Kwa tutajifunza stress. Halafu kitu cha nne tutajifunza rhythm. Kila lugha ina rhythm. Rhythm ni ile unapotumia wapi stress, wapi huja stress, wapi ume stress, wapi huja stress. Kwa hiyo ile ku stress na kuto stress, umeweka stress, hujaweka stress. Kwa hiyo utakuta lugha inakwenda up and down. Hiyo ndio rhythm. Kwa hiyo utakuta kuna maneno yanapata stress na maneno hayana stress kwenye sentensi. Kwa mfano sentensi kama hii nitasema he came to school to see me. He came to school to see me. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Siwezi nikasema he came to school to see me kama robot. He came to school to see me. Yani unaenda umenyoka namna. Lazima kuna sehemu unapanda na sehemu unashuka. Kuna sehemu una stress, kuna sehemu hu stress. Umeona? Kwa hiyo utasema he came to school to see me. Na uwezo ukabadilisha, ukapandisha ya kushusha ukapandisha, ya kupandisha ukashusha. Kwa mfano baada ya kusema he came to school to see me, wewe ukasema he came to school to see me. Hapo sasa hata kuimba sidhani kama wanaimba hivyo. Kwa hiyo lazima ujue rhythm. Kila lugha ina rhythm yake na Kiingereza nacho kina rhythm yake.
Alafu namba 5, baada ya kujua rhythm, ujue kurahisisha matamshi. Ujue kurahisisha matamshi. Katika kurahisisha matamshi kuna mambo mbalimbali unatakiwa uyafanye. Si kila herufi katika Kiingereza inatamkwa ukiona kwenye neno. Kuna nyingine hazitamkwi. Unazisamehe, zinabaki kwenye maandishi, kwenye matamshi zinakuwa zipo. Hii yote ni kurahisisha. Kwa mfano, tutajifunza kudondosha tamshi. Kudondosha tamshi. Kwa mfano, mimi nikisema garden, garden, angalia hilo neno garden. Garden. Kuna a, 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 garden. Lakini sasa hii a ya pili iliyokuwa katikati ya D na N huwa inadondoshwa. Wenyewe wanavyotamka wanasema garden, garden. Look at the garden, garden. Yani D na N anaitamka pamoja, ile ya katikati imeondoka. Hawasemi garden, garden, hao wanasema garden, garden. Au kwa mfano nikisema fish and chips, yani samaki na chips, fish and chips, ile D unaisamehe. Kwa hiyo katika kurahisisha matamshi mtu anasema fish and chips, fish and chips, fish and chips, fish and chips, sio fish and chips. Au unakuwa unaongea vibaya. Kwa hiyo ni herufi gani unatakiwa kuzidondosha, nitakuwa na kufundisha hapa. Lakini ukiacha kudondosha herufi, kuna kudhoofisha irabu, kuna kudhoofisha irabu, irabu inakuwa dhaifu. Kwa mfano nikisema I am a student, I am a student. Sasa hii I ni neno linalotengenezwa kwa irabu moja, I, irabu moja. Sasa katika kuongea sisemi I am, sisemi I am. Kwanza hapa kwenye hii m unadondosha ile e, utasema I'm, I'm. Lakini hii kusema I'm pale I ni strong, unatakiwa uidhoofishe useme a, a. Kwa utasema am, am, am a student, I'm a student, I'm a student, I'm a student. Kwa hiyo tutajifunza kudhoofisha wapi unatakiwa udhoofishe irabu wakati wa kuongea. Kubadilisha matamshi vile vile linakuja katika masuala ya kurahisisha matamshi. Sasa ili kurahisisha, kuna baadhi ya matamshi itabidi uyabadilishe matamshi yake. Kwa mfano nikisema good boy, maana yake mvulana mzuri, pengine ana tabia nzuri. Good boy. Sasa good imeishia na D, boy inaanza na B, zimekutana hizi D na B, itabidi hii D uibadilishe uitamke kama B ili kurahisisha matamshi. Kusema good boy, good boy ni ngumu, ni mateso. Kwa hiyo ili kurahisisha na utaeleweka tu unasema good boy, good boy. Unaona nilivyorahisisha, good boy, he's a good boy, good boy, sio good boy, good boy, unapata matatizo. Au good girl. Sasa girl imeanza na G, itabidi hii D ya good ya mwisho nayo igeuke kuwa G, inakuwa kama unatamka G mbili kwa pamoja. Kwa hiyo utasema a good girl, a good girl, she's a good girl, yani binti mzuri mwenye tabia nzuri, she's a good girl, good girl. Unaona ile D pale imebadilishwa imekuwa G na yenyewe imekuwa G, kwa hiyo imekuwa good girl, good girl, she's a good girl, she's a bad boy, bad boy. Kwa hiyo unasema bad boy, bad boy. Hivyo kwa hiyo kubadilisha matamshi pale matamshi yanapofuatana, moja inabidi ibadilike iwe kama mwenzake ili kurahisisha matamshi. Na katika kurahisisha matamshi kuna kuchanganya.
Vitamkwa, kuchanganya vitamkwa, vitamkwa tofauti unavichanganya, na ukivichanganya kinatokea kitamkwa kingine. Kwa hiyo hapo sasa tunapochanganya, nitakupa mfano mmoja. Ikiwa neno linaishia na t alafu linalofuata linaanza na y, sasa hii t na y unazichanganya zinakuwa ch, ch. Mfano, why don't you go? Why don't you go? Angalia pale kwenye don't, t imeishia, inayokuja u, y inaanza. Kwa hiyo baada ya kusema why don't you go, unatakiwa useme why don't you go. T na y imekuwa ch. Why don't you go? Si why don't you go? Why don't you go? Can't you do it? Can't you do it? Wewe huwezi kuifanya hiyo. Sasa baada ya kusema can't you do it, no, usiseme can't you, unasema can't you. Can't you do it? Hey, can't you do it? Kwa hiyo hapo tutajifunza kuchanganya. Kuna michanganyiko kadhaa hapo. Herufi gani na herufi gani inakuwa vipi? Herufi gani na herufi gani inakuwa vipi? Alafu tunafanya mazoezi hapo, tunakwenda mbele. Hiyo ilikuwa ni kipengele cha tano, kujua kurahisisha matamshi. Kipengele cha sita ni kujua kuunganisha maneno. Uunganishe maneno. Tunapoandika maneno yanakuwa na nafasi. Kuna nafasi kati ya neno moja na jingine, lakini tunapoongea zile nafasi hazina kazi. Tunapoongea hatuweki nafasi. Kwa hiyo kwa mfano kuna kuunganisha ambako kunaitwa liaison. Liaison, yani unaunganisha konsonanti ya mwisho ya neno na irabu ya mwanzo ya neno. Ikiwa neno linaishia na konsonanti alafu linalofuatia linaanza na irabu, ile konsonanti ya mwisho na irabu ya neno linalofuata unazitamka kama ziko pamoja, unakuwa umeziba ile nafasi. Kwa mfano, angalia sentensi hii hapa: I am an artist. Mimi ni msanii. Unamwambia mwenzako I am an artist. Nimeshakwambia pale unadhoofisha irabu, utasema am, am. Sasa ile am, ile n ya mbele inaanza na a, wakati hapo umeishia na m. Sasa m na a ya n zinaunganishwa inakuwa ma, ma. Utasema amen, amen. Usiseme am an, am an artist. Hapana, unasema amen. Alafu hii n na artist mbele kuna a, kwa hiyo n na a unaziunganisha, konsonanti na irabu unazitamka pamoja, unasema na, usiseme n a a a. Kwa utasema I'm an artist, I'm an artist, I'm an artist. Bwana unashughulika na nini? Unasema I'm an artist, sio I am an artist. I am an artist, hapana, I'm an artist, I'm an artist. He has got a lot of money. Angalia hii sentensi nyingine, unamwambia mwenzako, jamaa ana pesa nyingi. He has got a lot of money. Kwa hiyo he has got, ile he has unakatisha pale, kuna vitu unavidondosha pale, unasema his, his, he's got, he's got. Kwa hiyo ukianza a lot of money, kwenye of, ile a lot of, ile v inaondoka. Kwa hiyo utasema he's got a lot of money, he's got a lot of money, he's got a lot of money. Kwa hiyo utakuta mtu, hey, he's got a lot of money man, he's got a lot of money man. Sio he has got a lot of money. Unapata shida, unazungumza kama unatwanga. He has got a lot of money, na kwa he's got a lot of money, he's got a lot of money, he's got a lot of money. Yani hapo umedondosha, umebadilisha, umeunganisha vitu vyote vile, unaanza kujua kuvitumia kwa pamoja. Lugha inakuwa nyepesi kama vile wewe unavyomwambia mwenzako twenzetu, twenzetu, badala ya kumwambia twende zetu, twende zetu, twenzetu bwana. Kwa hiyo vile unavyorahisisha kwenye Kiswahili, nataka uweze kurahisisha hata kwa Kiingereza, uwe unaongea naturally. Ukiacha kuunganishwa kunakoitwa liaison, kuna kuunganisha tunaita linking R.
Linking R. R ya kuunganisha. R ya kuunganisha inakuwaje? Maneno yanayoishia na R kama vile far, ile R haitamkwi. Katika British English huitamki kabisa, utasema far. Katika American English ndio kidogo utasema far, kwa mbali, far. Hauwezi, hautakiwi kusema far, far, a a. Sasa ile R inakuwa haitamkwi, lakini sheria ya Kiingereza inasema kama neno linalofuata linaanza na irabu, ile R unaitamka alafu unaunganisha na ile irabu inakuwa ra, ra. Inatamkwa sasa. Kwa mfano far away, far away, unatakiwa useme far away, far away, usiseme far away, far away, hapana, unakosea. Au unasema kwa mfano for example. Sasa ile for ni F-O-R, ile R huwa haitamkwi, for. Lakini ikiwa mbele kuna irabu lazima utamke. Ndio maana hatusemi for example, for example, tunasema for example, for example. My father and mother are inside. Baba yangu na mama yangu wako ndani. Kwa hiyo pale kwenye my, ile I unaidhoofisha inakuwa m, m, badala ya my dhoofisha m. My father, baba yangu, sio my father, my father. Sasa father inaishia na r, huitamki ile r, unasema tu my father. Lakini kwa sababu mbele and imeanza na irabu, r itabidi uitamke ili uunganishe na ile irabu. Utasema my father ran, my father ran. Alafu useme my father ran, d inadondoshwa. Unasema my father ran, my father ran mother. Sasa ile n inabidi uibadilishe iwe m. Usiseme my father and mother, unasema my father and mother. Ile n inakuwa m ili uiunganishe na m ya mother. My father and mother. Kwa sababu mother inaishia na r, ile r itabidi uitamke ili uiunganishe na a ya r. My father and mother are. My father and mother are. Alafu ile r ina r e, hii e haina kazi, r ndio ina kazi zaidi. Sasa itabidi uitamke ile R uiunganishe na I ya inside. Kwa unatakiwa useme my father and mother are inside. My father and mother are inside. My father and mother are inside. Sio my father and mother are inside. Sentensi imekatika katika vipande vipande. My father and mother are inside. Umeongea unaeleweka, lakini sivyo. My father and mother are inside. Hapa tutajifunza linking R kidogo kidogo. Vitu vingi ukivichanganya vyote, nikikupa passage ukinisomea, tunasema huyu anafata kusoma taarifa ya habari. Kwa hiyo hapo tutajifunza kuunganisha maneno upate one string, sentence moja unaizungumza kwa sauti moja bila ya kukatisha katisha pumzi. Namba 7 tutajifunza intonation. Intonation, viimbo vya lugha. Kila lugha ina viimbo vyake. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utajifunza kitu kinaitwa tone. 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 Kuna tone ya kushuka, the fall. Kuna tone ya kupanda, the rise. Kuna tone ya kupanda na kushuka, the fall rise. Kuna tone ya kushuka na kupanda, the rise fall. Alafu kuna tone ambayo imekaa level, tunaita level tone. Kwa mfano neno moja yes, yes, naweza nikalitamka kwa tone tofauti. Nikilitamka kwa tone ya kushuka nitasema yes, yes. Unaona nimeanza juu nimeenda chini, yes. Lakini naweza nikaanza chini kwenda juu, yes, yes. Naweza nikashuka na kupanda, yes, yes. Naweza nikapanda na kushuka, yes, yes. Naweza nikaiweka level, yes, yes. Hizi zote zina maana tofauti. Kwa hiyo tone inaweza ikabadilisha maana ya kile ulichokisema na inaonyesha una uchangamfu au hauna uchangamfu, Una furaha au una huzuni. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo lazima uvijue, ni vitu vya kwenye lugha, viimbo vya lugha. Lakini tutajifunza baada ya kujifunza tone moja moja ya kushuka, ya kupanda, panda na kushuka, kushuka na kupanda, level, alafu zinatokeaje kwenye sentence, kwa sababu kwenye sentence hapa utapanda, hapa utashuka, hapa utapanda, hapa utashuka, unapata kiimbo cha lugha. Unaweza kuchanganya viimbo. Kwa mfano, angalia tofauti ya hizi sentensi mbili zenye maana moja. Sentensi mbili, moja ya Kiswahili, nyingine ya Kiingereza. Kwa mfano, unasema una umri gani? Sikiliza toni hiyo ya Kiswahili. Una umri gani? Una umri gani? Una umri gani? Una umri gani aisee? Sasa huwezi ukachukua toni hii ya Kiswahili ukaiweka kwenye Kiingereza, kwenye hiyo how old are you, ukasema una umri gani? How old are you? How old are you? Hicho sio Kiingereza. Maneno ya Kiingereza lakini toni ya Kiswahili. Kiingereza utasema how old are you? Umeona? How old are you? How old are you? Hey baby, how old are you? Unaongea na mtoto au mtu mwingine, hey, how old are you? Umeona? Sasa na mzungu naye hatakiwi kuchukua toni hii akaiweka kwenye Kiswahili. Kazoea how old are you? Anakuja kwenye Kiswahili, una umri gani? Namwambia toka hapa, tuongei kama hivyo. Kwa hiyo lazima kila lugha uiende kwa toni yake. Kila lugha iende kwa toni yake. Kwa hiyo sehemu yetu ya 7 tutajifunza viimbo na kupractice jinsi ya kuvitumia tunapoongea. Kwa hiyo somo lote hili litakuwa linachanganya speaking, listening na reading. Hizi ni skills tatu tunazidevelop: kuongea, kusikiliza na kusoma. Ukiongea uongee inavyotakiwa kwa kufanya mambo yote hayo. Ukisikiliza uelewe hapo mzungumzaji amefanya nini. Amesema hivi ni hivi. Kwa sababu wenyewe wanaongea haraka haraka, lazima ujue hapo amesema nini, amekata hapa, amedondosha, kuna kitu kaacha hivyo na hivyo, lazima uelewe. Ujifunze kuwasikiliza wenyewe lugha yao na kuwaelewa. Na ndio tutakachokifanya katika speaking, tutajifunza kuzungumza inavyotakiwa. Katika listening tutajifunza kuwasikiliza wenyewe wenye lugha yao wanavyoongea na tuwaelewe haraka haraka na tone zao na wanamaanisha nini. Na reading, kusoma. Ukisoma usome kama unaongea, usisome kama ilivyoandikwa na spaces zinaonekana. Kwa hiyo speaking, listening na reading ni kozi moja kabambe sana, na hapa ndipo watu huwa wanakuwa na shauku ya kutaka kujua gharama yake ikoje. Hii ni tofauti ya General English. Kwenye General English nafundisha kwa vitabu. Kwa mfano, kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu. Kitabu cha kwanza kina masomo 10, watu wanajua. Kwa hiyo masomo 10 kule unalipia 5,000. Watu washalipa vitabu 20, wengine vitabu vingapi, keshalipa hela yake, anasoma tu sasa hivi, na wengine anakulipa kimoja kimoja, anafanya masomo yake 10, anakwenda kanuni, kutunga sentensi, kuzipanga vizuri, kuweka grammar vizuri na vitu kama hivyo. Sasa hii ni special kwa wale wanaoendelea na general course, unaweza ukajiunga na hii, na kwa wengine ambao tayari wameshasoma na kwa kiasi kikubwa wanaelewa Kiingereza, tatizo lao liko kwenye kuongea vizuri. Hii ni kozi inayokufaa sana, na nitakufundisha mpaka we mwenyewe utakuwa unapenda kuongea tu watu wakusikie. Kwa hiyo ndio hiki kitu ambacho tutakisoma. Kozi hii ni ndefu kwa mtu ambaye ana spidi sana na mwenye interest, anaweza akachukua miezi 2 kama tutasoma at regular basis, kila siku tunapata mazoezi ya kutosha, au hata kila wiki unapata siku kadhaa za kutosha za kusoma. Within 2 months unaweza ukawa umemaliza kozi hii. Lakini sasa watu wanasoma kwa spidi zao. Kuna mwingine ana shughuli nyingi, anasoma kwa nafasi. Kuna mwingine saa nyingine anakwazwa kusoma hawezi. Kuna mwingine ana muda mwingi anaweza akasoma Kwa hiyo spidi zetu zinatofautiana, na ndio maana sasa hivi siwaweki watu kwenye group moja, kila mtu namfundisha peke yake. Wewe ukitaka unakuja, ni mimi na wewe na mwingine naye muda wake hivyo utakuwa naongea au unawasiliana na watu namna hiyo, nakuletea masomo unafanya, unarudishia na kusaishia na kurudishia, hivyo tunakwenda, kwa sababu kozi tayari zimeshaandaliwa, zipo zinasubiri tu wasomaji. Anytime unataka kuanza, hata kesho unaweza tu ukaanza. Kwa hiyo gharama yake hii sichukui moja moja kama ile kwenye general course unalipa 5,000 unasoma kitabu cha kwanza, 5,000 kitabu cha pili. Hii bana, kozi nzima unatakiwa usiiache. Kwa hiyo serious students wanalipia gharama hii kwa miezi yote miwili, na sihesabu miezi, we hata ukisoma miezi 10, gharama yake hii ni 100,000 tu, na hii ni kwa wanaoanza, kwa sababu hapo baadaye nitaiwekea gharama kubwa, kwa sababu matengenezo yake ni magumu, alafu ni kazi kumsahihishia mtu aanze kusikiliza, kwa sababu huko kwenye general course nasahihisha vitu watu wameandika, wanajirekodi na wasikiliza wanaposema, lakini hii sasa zaidi ni kusema, kusikiliza voice notes za watu wengi ni kazi kubwa, inataka kweli niwe nimekaa sehemu sina shughuli nyingine nashughulikia watu, na sasa hivi nimejitoa kuanza kushughulikia hii, na inakuja special course nyingine ya vocabulary tu hiyo hiyo, utapataje misamiati ya kutosha na mingine ambayo inakushinda kuitumia. Tutasoma hapo morphology pamoja na semantics ili uwe rich katika vocabulary. Ukiwa unaongea unacheza na lugha unavyotaka. Hiyo inakuja soon, tayari imeshaandaliwa. Sasa naanza kwanza hii ya matamshi na sauti za Kiingereza. Nahitaji wanafunzi wachache kwa kweli katika kozi hii, sio kama walivyorundikana kule kwenye general course. Wanafunzi sijui sasa hivi wanakwenda 600 na ngapi, inakuwa kazi kweli kweli. Hii nikipata wanafunzi wangu 20 serious, 20 serious, nafunga usajili, naanza na hao kwanza, ili niweze kuwahudumia vizuri na kwa ufanisi. Wakimaliza hao naitangaza tena. Kwa hiyo kama umegundua kwamba shida yako ilikuwa hapa na seriously unataka kujifunza seriously, uweze kuongea kama wenyewe wanavyoongea, na humu nitakuchanganyia mpaka cultural aspects za jinsi wenyewe wenye lugha yao wana utamaduni gani wa kuongea, wanaongea vipi. Nitakufundisha jinsi ya kufanya mambo. Kwa hiyo kama uko tayari, wahi nafasi. Nasema 20, nitavumilia ufike 25, lakini 20 wakifika, wanafunzi wangu 20 serious ambao wanataka kusoma Kiingereza kwa manufaa yao ya milele mpaka wafe, 100,000 unilipe, uniweke mezani niweze kukufundisha. This is serious. Kuna wale ambao anaingia kule alafu anakuambia sasa mwalimu unipunguzie, naomba au nikulipe kidogo kidogo. Hii huku kwingine kwenye General English naruhusu, lakini hii hapana, hii unalipa full. Na kwa sababu si lazima kusoma, usilazimishe kama huna uwezo au huna interest ile seriously, lakini lipa 100,000 nikufundishe kozi hii. Huwezi ukaipata kwa 100,000 katika mashirika mengine yanayofundisha lugha, huwezi ukaipata kwa 100,000, ila mimi ninakupa na kufuata kwenye simu yako hapo kiganjani na kufundisha vizuri, video zangu safi clear, maandishi unayaona pale, unafanya mazoezi, tunawasiliana. Na kwa nini nataka watu wachache? Kwa sababu mtakuwa mnanipigia simu saa nyingine. Kwa hiyo sasa mimi nitapokea simu za watu wangapi? Watu 20. Wakishafika naondoa hata hili tangazo lenyewe hili naliondoa kabisa, alafu ninasoma na wanafunzi wangu tunakwenda. Kwa hiyo karibu sana katika kozi hii muhimu sana. Yaani kozi hii naisisitiza kuliko hata ile general, kuliko hata ile hii. Ni kozi ambayo itakujenga vizuri sana katika Kiingereza. Ni Mwalimu Shaaban B. Omar nakwambia kwa sasa hivi bye bye, tutaonana darasani.